Yaani mtu kaleta milioni 700, kalipa eneo, kalipa kodi zaidi ya milioni, karibia milioni 70, anawaletea ajira, anakuja kujenga. Unafikiri kwani Ulaya hawezi kujenga viwanda? Hawezi akaenda Mkuranga? Hawezi akaenda Bagamoyo? Nasikia watu wakapandikizana huku, nasikia usipopata chochote mnamfanyia nongwa, ananunua bibi, weka pale. Mimi la kwetu hili nimezaliwa hapa hapa. Unaona huo mnazi huo? Babu yangu alizikwa hapa hapa. Wakati ule tunahama vijiji, nililichukua ili eneo. Ulize ndugu yangu, miaka yote hakuwahi kujitokeza. Kwa nini mwekezaji aje ndo mtu aje afyeke? Kwa hiyo wakati mwingine mnakataa maendeleo, mtailaumu serikali ya Samia kwa ajili ya watu wachache ambao wenyewe mnatakiwa muungane, mkemee. Kuna wazee hapa, mnajua historia ya maeneo. Hawa wazee ndo maana maeneo yamekaa, ni wakati wao sasa. Vijana muwalee hawa wazee. Tatizo lenu vijana, mnaenda huko Chanika, mnapiga mimba, mnaletea bibi alinde wajukuu, mnapiga mimba, babu alinde wajukuu. We huko Chanika, Tabata, sijui wapi huko Chamazi, bibi ana wajukuu pale anahangaika vibarua, anafanyaje? Wewe unakula bata huko, unakula sebene, mara Yanga Simba, Yanga Simba. Hebu naambie mzee kama huyu, mtoto ameugua, anaweza akambeba saa 8 akakatiza hapa akampeleka zahanati? Baba yenu na bibi yenu hawa wangewafanyia vile mnavyofanya, mngekuwepo leo? Kwa nini tunafanya hivi? Sasa tumeleta mwekezaji. Basi nikasema mkurugenzi, tuishe mkutano, kama mtaki tumchukue tumpeleke Visegese, mbaki na maeneo haya, mwenye naye arudi. Kiwanda kikuwepo hapa, umeme, maji yapo, ulinzi unaimarishwa zaidi, kuna kuwa na mzunguko wa pesa, watu wataweka vibanda hapa, wenye kuuza nyanya, vitunguu, mahindi, mihogo, maisha yanaenda. Si mnaendaga Chanika? Si mnaona ilivyochangamka? Wangekuwa na nongwa kama nyie, pangekuwa vile? Pasingekuwa na hivyo. Na mimi nimekuja hapa nashangaa, kwa nini sisi huku tunakuwa watu kukaa na tumbili? Tumbili, vicheche, nguruwe, panya, mpaka wengine mnaomba tulete sumu wa kuua panya, mapori mengi.